Karibu Tuzo Online.
Ukinitazama bila shaka unaona nimewaka na uzi wangu wa Tanzania. Hili ni jambo la nchi, jambo la Tanzania. Wananchi kwa wananchi wote wanafurahi, na nyuma yangu ukitazama utaona mashabiki wakiendelea kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kiingilio ni wewe tu na kupita kwenye mageti haya ambayo tayari yapo wazi kwa hivi sasa, kwa sababu tiketi zote zile za mzunguko zimekwisha nunuliwa. Tunakupa hali ilivyo hapa nje ya uwanja, lakini tutakupeleka mpaka ndani utazame kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Mashabiki ambao wameendelea kujitokeza kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni Taifa Stars dhidi ya Uganda Cranes baada ya mchezo ule wa kwanza kufanyika kule nchini Misri na tukaibuka na ushindi wa bao 1-0. Leo tena tunakutana nao hapa tukiwa katika ardhi ya nyumbani. Tuna imani kwamba tunaweza kupata ushindi. Mashabiki ambao wamekwisha jitokeza mpaka hivi sasa wanatosha. Kama bado unajivutavuta, nikukaribishe na nikwambie tu muda bado unao sana, na mvua ambayo ilikuwa inanyesha kwa muda mrefu hapa kwa hivi sasa imekatika kabisa. Ndio maana unaniona hata mimi nipo hapa, japokuwa kunaonekana kuna wingu kiasi. Hii ni Tuzo Online. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Hamisi Ali Nkalami. Tunakupa kile ambacho unastahili. Twenzetu mpaka ndani ya uwanja kushuhudia namna ambavyo mashabiki wamekwisha fika. Na mimi ukinitazama nimevaa mavazi ambayo yananifanya kuwa huru kushangilia muda wote. Nimevaa zangu track, lakini pia uzi wa Taifa Stars ili kuanikiza timu yetu iweze kupata ushindi siku ya hii leo. Tazama namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa hivi sasa. Nje ya uwanja barabarani, huku mashabiki pia bado wanaendelea kufurika kwa ajili ya kwenda kuishuhudia Taifa Stars kwenye mchezo muhimu kwelikweli dhidi ya Uganda siku ya hii leo. Wengi wamekwisha jitokeza mpaka hivi sasa, kwa hiyo kama hujajitokeza unakuwa umebaki wewe tu kuja kuishangilia Taifa Stars. Kiingilio ni wewe na miguu yako. Ukifika hapa utapanga tu foleni na kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Namna hiyo hao pia wanaendelea kuongozana wakiwa na furaha tele, lakini pia unaweza kutazama biashara za uzalendo, bendera hizi za Tanzania zipo hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili ni geti D na mashabiki wanaendelea kuingia bila bugza yoyote ile. Ulinzi upo shwari. Unapita tu unapofuata taratibu, unapanga foleni na foleni imeendelea kuwa kubwa kadiri ya muda unavyozidi kwenda. Unaweza ukatazama hapa hawa ambao wanasubiri kuingia ndani ya uwanja, lakini sio kikwazo cha kufanya ukae hapa nje kwa muda mrefu sana. Utaratibu uko fresh na mageti kwa asilimia kubwa sana yote yapo wazi kwa ajili ya mashabiki kupita. Unachagua tu wewe uweze kupita geti lipi ambalo litakufikisha ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Viingilio vyote vilikwisha lipiwa. Itakuwa ajabu sana kama tiketi zipo alafu watazamaji wakosekane. Mkapa inapokuwa full house, basi itawafanya hata Uganda wao wajue kwamba hapa si mahala salama, na wenyewe walizungumza kwamba wanajua watakutana na mashabiki wengi kwelikweli ndani ya uwanja. Sasa kama wao walijua watakutana na mashabiki wengi alafu wakute mashabiki wachache, itawafanya kuwa huru zaidi, na ulinzi upo wa kutosha. Defender hiyo ya polisi kwa mashabiki wanaoendelea kumiminika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Umetazama hali ilivyo nje ya geti D, lakini kwa hivi sasa hapa ni ndani na mashabiki wanaendelea kufurika wakiendelea kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda, mchezo ambao utatufanya kuwa na nafasi bora zaidi kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata, yani kufuzu moja kwa moja AFCON mwaka 2023, japokuwa inafanyika mwaka 2024 na itafanyika kule nchini Ivory Coast, ambako huko itafanyika kuanzia mwezi Januari Michuano hiyo itakuwa ikianza rasmi baada ya mchezo wa hapo jana ambapo tulishuhudia Algeria ikipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Niger. Unatupa nafasi nzuri zaidi ya sisi tukipata ushindi leo kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Mwaka 2019 tulipokuwa na jambo letu la kuhitaji kwenda kwenye AFCON, tulicheza na Uganda kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa na tukafanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-0, japokuwa maneno yalikuwa mengi, wengine wakisema oh, sijui Uganda walikuwa washafuzu, oh, Uganda sijui walifanyeje. Leo tumekutana nao tena na tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Misri tulionyesha kwamba kwa nini tupo tayari kupambana, na leo tukipata ushindi na kufikisha alama 7 basi itakuwa ni habari njema kweli kweli kwa Taifa Stars kuendelea kujiweka kwenye nafasi bora ya kufuzu AFCON. Shabalala Kapombe wapo ndani baada ya kutokuwepo kwenye mchezo uliopita kwa sababu mwanzo walikuwa hawajaitwa, lakini kwa hivi sasa wapo na watakitumikia. Ikimpendeza kocha wanaweza kuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaanza siku ya hii leo. Mpaka mwisho mambo yatakuwaje? Tutafanikiwa kupata ushindi ama itakuwaje? Nikusii uendelee kuwa nasi, tupo tayari kwa ajili ya kukupa update zote za mchezo wa hii leo dhidi ya Uganda. Mkwema.
Kwema ndugu yangu, kwema kabisa. Leo tumekuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja Lupaso. Katika timu zote za Afrika Mashariki za timu ya taifa, ukiacha Kenya, ukiacha Uganda, ukiacha Malawi, ukiacha timu yoyote, timu ambayo inaongoza kuingiza mashabiki ni Tanzania. Tanzania ndio sehemu ambao timu zote ambazo zapenda mpira, mashabiki wapenda mpira, tuko hapa Tanzania. Tumeonesha kwa mmoja wetu hapa. Watu wanakanyagana, na mimi nimenunua tiketi yangu hapa VPB, nimesema kama raia wa nchi hii ni lazima nichangie mapato ya nchi hii. Ile ya mama inatosha na ile lazima tuchangie katika VPA, VPB, twende pale. Na kuhakikishia watu ambao mko majumbani, ikifika saa 12 uwanja utafungwa kwa sababu watu watakanyagana. Kama uko njiani fanya haraka, njoo kwa Mkapa. Uwanja wa Mkapa ni mdogo mno. Dakika 0 blaza, nenda pale uwanjani, watu tunakanyagana. Leo Uganda achomoki. Simuona hii? Waislamu wamefunga blaza, Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga na mvua imenyesha. Uganda anapigwa chuma hizi. Chukua ndugu yangu.
Asante sana.